Oh yeah, guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha the Chosen, Deka Speaker, Deka Ufa, whatever you can call me. Welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for tuning into Kamacha the Chosen. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Don't forget guys to subscribe, share and comment. Anyway guys, kabla sijaingia ndani ya video, ningekuomba kwanza hiyo video uipatie like. Yeah. Weka like. Weka like, unangoja nini guys? Nawaambia msheneni afya na mshene haipendi uzembe. As long as guys, niwaambia msheneni nzuri kama unajua vizuri chenye unaongea ni ukweli mtupu. Kumbukeni mimi sina roya, lakini baada akihitajika naweza tafuta, si ndio? Anyway, tuingie ndani ya video. Kabla tujaingia ndani ya video, kwanza nitashukuru maaskari wa Truke TV, wale wenye ambao waliweza kukamata Mofa. Mofa aliweza kukamatwa jana masaa ya mchana mchana, dakika zenye ambao sikuelewa, na akapelekwa ndani ya cell. We guys, mimi sikuwa najua kumbe ukikamatwa na maskari unafungwanga na kamba ya aerial ya TV. Mofa tuliona tu kama amefungwa na kamba ya TV. Yaani tena yeye kutosha akavalishwa gunia kwa kichwa, ili ndio sasa tuweze kuona hiyo mambo ni serious. Anyway, hata kama sina roya, I have the right kutaka tu niwajulishe hiyo ni kipindi. Wa! Na mliona sero yenyewe guys. Mliona sero yenyewe venye ilikuwa inakaa. We? Yaani sero nawaambia guys, ni nyumba ingine vacant yenye yuko mbali sana. Guys, aliweza kuingizwa pale. Kumbe hiyo vacant yuko mbali na penye Bella anakaa. Wadau na wadakuzi. Mliona hata zile viti zenye askari alikuwa amekalia. Hizo ni viti za dining ya Bella. Kama mnakumbuka vizuri dining ya Bella, hata wakati ule Bella alikidnapiwa guys, hizo viti ndio tulikuwa tumekalia. Wa! Kumbe hii polisi ilichika Mofa imeendelea sana paka iko na viti. Alafu cha kunishangaza ati hiyo sero mfungwa tu ni mmoja tu. Ni mmoja tu. We, na mliona venye aliwoshwa. Kumbe serikali ya Kenya ikikuchika paka na kutoa nguo wanakubeba na boxer. Hehe. Wa! Mimi yani paka saini na shanga. We. Hebu nimbawekeko ka video kidogo muochi kwa hata nyinyi muniambie. Wa! Yani guys, jamaa ati amefungwa mikono na miguu. Hata kama ni kuchezea watu akili, hata ule mwenye amezaliwa jana ni venye tu hawezi ongea, but akiwa hicho kitu atamwambia tu hii ni kipindi guys. Atamwambia tu hii ni kipindi. Hebu check hiyo kitu guys, mniambie. Hai, hebu check hiyo kitu. Hebu ona Mofa venye sasa amefungwa na makarata na manini na makamba za aerial.
Ona unafanya kiatu ya askari.
Unaona?
Unafanya kia, unajua nimenunua pesa mingi.
Unaona? Mi si mjinga. Unaona? Mi si mjinga.
Hmm.
Unajua unajifanya umesoma juu uko na mwanya.
Cheza na
Sasa nikuelezee.
sina, lakini unaona hiyo mwanya ndio inakuattract bado. Hadi sasa hivi unaona unataka kusimamisha.
Mi si eti mwanya ni nani ina attract defense.
Eh, na hebu nikuulize. Hadi leo umeamua kukuja na shorts eh? Unionyeshe venye mzigo ni kubwa. Ha?
Imetii.
Hey, hiyo nayo imetii. Unajua hao vijana hao jamaa wenye tuko nao hakuna kitu.
Wewe sema tu umetaka tubaki hapo wawili unitolee.
Ah, ah, si ati mambo na kutolea.
Tolee hapana.
Unafanya hivi. Naweza kutolea. Si unajua mimi ni madamu. Unajua madamu anaingizwanga box virahisi tu.
Sasa tumekuwa kwa dili ya do.
Sasa hebu nikuulize, mtoto umeficha wapi?
Eh. Mtoto kwenye nimeficha. Mtoto kwenye nimeficha.
Si unaona Bella?
Mtoto kwenye nimeficha. Ni wapi?
Hebu niambie.
Madam.
Niambie. Unaona ukiniambia?
Sasa let me acha nikwambie kitu.
Sikiza kwanza. Unaona ukiniambia? Unaona hizi? Nafungua.
Saa hii tu.
Madamu wewe ni mjinga.
Oh, unatusi serikali.
Ah.
Mimi ni mjinga. Mimi ni mjinga.
Hivyo.
Eh? Mimi ni mjinga. Nakaa kuwa mjinga.
Madam,
Hivi venye nimesoma vyote unanitusi mjinga. Kwa hivyo umeamua kutusi serikali bado? Eh? Bado uko na kiburi kijana.
nasema mimi ni mjinga.
Wafunga wewe kijana.
We ni mjinga kumbe. We ni pumbavu, mjinga, jangili sugu, gaidi.
Wewe.
Eh? Hata nikikuangalia hivi ukai kaa uko na maisha.
Sasa niko hapa
Eh, maskini, lakini umesema uko na pesa, si ndio? Eh? Uko na pesa.
unaongelea do zangu na
Anyway, hope mumeona sasa. Si mumeona venye amefungwa na nini? Na makamba za aerial hizo za black. Sasa hapo mnataka kuniambia hiyo ni sero pia? Unajua hata kama wewe uko mjinga aje? Vitu zingine hata unahitaji kuelezewa, unafaa tu unatumia tu macho yako, unaangalia tu na unajijazia. Sasa nyinyi mmeona hapo huyu jamaa kwa sero na sasa amemkamata. Ololo. Anyway, hizo vitu kuwakonfamia, hata wakati wa Bella alikidnapiwa, hizo viti ndio nilikuwa nimekalia, Tuka alikuwa amekalia, Pastor Samia alikuwa amekalia, my mother in law mwenye ambao tulipea jina ya mother in law alikuwa amekalia, Syombua alikuwa amekalia. Na tukalia hapo na Moha. Yaani tulipiga maombi. Acha niwaambie guys, kama kuna mtu anajua Mungu, sasa shetani anajua kuita Mungu. Yaani tuko kwa kipindi lakini pastor akapo kwa kutuelekeza. Halafu nikiwaambia Pastor Nancy ni mbonoko, wengine mnanitusi. Nyinyi mnamjua ama mimi ndio ninamjua? Wewe ulikuwa unaamini kama Pastor Sami alikuwa na act kipindi? Wewe ulikuwa unaweza amini kama Pastor Sami tulikuwa tuna act naye vipindi? Hapo kwa Truke Pastor Sami ameact vipindi mingi sana by the way. Ndiye alikuwanga favorite pastor wake. Pastor Sami amekuja kujitoa kwa hizi vipindi wakati ambapo Truth Watchdog alikuja akasema ukweli, tukatoboa kila kitu. Ndio Pastor Sami akaona no, Mungu alimuita, wacha afanye kazi ya Mungu. Alafu sasa uko tu hapa tu unateta tu, unateta tu. Guys, what is internet without Truke? Truke sana wabamba. Hey. Guys, hiyo siku kwanza nikikumbuka, tukapo sisi tunalialia, Bella ndiye alipika kwanza hiyo chakula yenye tunakula hapo. Bella ndiye alipika hiyo chakula tulikula, Bella ndiye alipika. Sasa hiyo watu wanalia huko nje venye Bella amekidnapiwa. Oh my God. Paka mimi niliimba kawimbo ka kuabudu paka nikasikia kulia. Nikasikia kulia. Si uongo. Hey.
One good thing ushawaifanya, Mungu anakusave from that. Just one good deed ulifanya, Mungu anakumbuka kwa hiyo. Sema, Jay, kwa sababu alipangusa fulani machozi.
Sasa ndio mimi ile kitu ninashangaa.
Jay alifanya for that.
Sasa mwenye anafanya hiyo kitu, sasa huyu Bella amemkosea nini? Unajua vitu zingine mimi nashangaa. Ni wadui gani hiyo kufika kwa hiyo extent mpaka wafanye kitu kama hiyo? Huyu mama ni mjamzito na mwana vizuri, mtoto ule mdogo innocent. Yaani mpaka unashindwa, binadamu tumegeuka tumekuwa wanyama kabisa.
Mohammed, you're not eating. Eat, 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 eat.
Mwachane kwanza hiyo.
Najua ni ngumu lakini tunataka kwanza ukule.
Tuachane na hiyo story kwanza kia kula kula. Kula.
Acha tukuache kwanza ukule.
Katukule.
Mm.
Eat.
Je tu ukule.
Ndio at least hata upate nguvu ya kunini kupambana.
Zote hii kuzunguka zunguka hapa na pale.
It is well.
Mwa pole pole akioye.
It is well.
Haki pole.
It is well.
Sasa hii chakula itakulika kweli.
Okay? Okay? It is well.
Pole, tafadhali mwa pole.
Usilie.
It is well. God is in control. Okay?
He is in control. Okay? Anytime now, Bella will be fine.
Lakini sasa wamemfanyia nini?
Okay?
Tulia tu.
No.
Imagine ukilia sasa na yeye Jay.
Be strong. We have to be strong for Jay.
Let's be strong.
Please, let's be strong for Jay.
Tujakuja hapa tufanye Jay alie. Tafadhali Kamacha.
Okay?
Jizuie.
Jay.
Jizuie. Just take a breath.
Unajua mimi ni mzazi, niko na hiyo uchungu.
Breathe tu.
Huyu mama saizi penye yako shwari, saizi penye yako.
Ebu, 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 ebu.
Hebu nyamazeni.
Please, I have to be strong for Jay.
Nyamazeni kabisa.
Hata Jay mwenyewe ndio hiyo pia ameanza kulia. Please.
Hebu acha, wacha, wacha.
Wacha tukule.
Kamacha, hebu nisikize.
Kama Jay, no, it's emotional,
Sawa.
It is.
lakini please my dear.
Nisikize Kamacha.
Sawa. Sawa, pastor.
Kuja, kuja, kuja nikuhug at least to relax. Relax kabisa for the sake of Jay.
We have to be strong for Jay.
Hebu niangalieni hapa. Nataka mniangalie ninyi nyote hapa hivi. Nataka mniangalie hapa. Kamacha, nataka uniangalie. Niangalieni hapa hivi.
Sawa, pastor.
Mnadhania aliyetengeneza hii sahani si alikuwa anajua chakula itawekwa hapo ndani?
Ni kweli.
Mwenye alitengeneza glasi alikuwa anajua nini itawekwa hapo ndani? Basi hivi ndivyo Mungu anavyosema. In the book of Psalms chapter 46 and verse 1 going down. Biblia inasema hivi, Mungu kwetu ni kimbilio,
Ni kweli.
nguvu tele zitakazoonekana wakati wa shida.
Yeah.
So God knew kutakuja kuwa na shida. And that is why anasema yeye kwetu ni kimbilio. Kama tuko na kimbilio, mbona basi tuwayumba yumba hivi? Kamacha, we are here to tell our brother ya kwamba tuko na kimbilio mahali ambapo tunakimbilia na tupate msaada.
Yes.
True.
A pastor.
True.
Moa, you have done a good work. A good work. Kukaa karibu na ndugu yako. Kwa sababu hata Biblia inasema two are better than one.
One.
And that's why you are working too. So kwa sababu hapa sasa tumekuja hapa kukaa na ndugu yetu, kumwonyesha kwamba Mungu wetu anaelewa kila kitu kinachoendelea, acha tumkabidhi huyo Mungu.
Sawa, pastor. Ni ile tu.
Lakini tusikae ni kama wala hawana imani. Let us have hope. Faith and hope.
Hope.
Sawa, pastor.
Bella mahali yako. I told this young man ya kwamba where Bella is.
Unajua pastor, ile kitu imeniuma.
Ndio we sikiza, sikiza. Ndio imekuuma. Tulikuwa nimemwambia ya kwamba Mungu amemzingira na ukuta wa moto. Wale watezi wake
Amen.
hawatakuwa namuona.
Amen.
Mungu wetu.
So hope mmeconfirm, si ndio? Si mumeona hizo viti? Na zenye saizi ziko kwa sero. Mmeangalia vizuri. Kwa hivyo tukiwaambia react tu tukikidnap Bella, tukimficha, tukisema ati ni kidnapping nini nini, mmeamini alikuwa ukweli? Na bado guys. Na mjua hii kipindi inaenda kuisha. Hii ya Mofa sasa sioni ikienda sana, inaenda kuisha juu sasa. Karibuni mtaona mtoto amepatikana. Lakini at least sasa wengi hamtachanga pesa. Hamtachanga ya nini tena? Kuna pesa nyingine mtachanga. Kama mtachanga mimi hiyo ni shauri yenu. Mimi bora nimewaambia. Anyway, pia wacha tu niwekee ka video kidogo kwanza muwatch wakati wa Bella alipokuwa amekidnapiwa, vile alipatikana. Nawaambia alipatikana kwa msitu mwingine kubwa sana hapa Nairobi. Lakini guys, hiyo msitu ilikuwa wapi? Na mnaona tu vizuri penye ametolewa. Mnaona tu magari ndio hizo mingi kwa barabara. Yaani guys, hebu muangalie tu hiyo video na mtaona msichana mwingine yeye kulika aliye, yeye kazi yake ni kucheka. Sasa Bella alikuwa amekidnapiwa akiwa na mimba na baby Linet. Kama ukupata na hiyo na chance ya kuwatch hiyo video, maybe wewe ni mgeni na huwezi rudi huko nyuma kuangalia zingine, mnajua zimedeletiwa kwa 2K, lakini sasa mniambie huyu ni Bella ama sio Bella, ninamwekelea ama siwekelei? Mwenjoy guys.
Mwingine ndio huyu hapa. Weka pingu huyu. Umeweka?
Weka. Wapi? Ah. Kwa nini? Kuna bunduki.
Hebu angalia mama vile iko. Ndio mtoto uko sawa tena? Uko sawa?
Lala hapo.
Hebu chukua huyo. Pela uko sawa?
Shida hapa.
Pole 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 pole. Hebu.
We, chukua gari, chukua gari, lete. Itisha gari, hawa watu wako weak.
Leta gari. Wapi gari?
We gari, lete gari pande hii. Lete gari pande hii.
Tupeleke. Tupeleke pale.
Hebu amka wewe. Amka.
Amka.
Lete mkono.
Amka. Kwa joto.
Amka kuja.
Shika.
Haya, hebu saidia.
Amka.
We, weka huyu. Chukua ipigo.
Ewa.
Weka huyu, weka huyu. Leka. Lete mkono.
Ya. Amka. Amka.
Sawa.
Bwana. Ulikuwa kwaje?
Hebu shika mkono.
Ulikuwa kwa Amka.
Shika. Shika mkono.
Mba. Wote.
Chukua.
Wote.
Wewe.
Leta. Leta gari.
Lete, lete.
Hiyo gari.
Chukua. Chukua mtoto.
Weka gari.
Twende na hii kumbafu hii.
Wapi gari?
Twende.
Hakuna kitu kama hiyo.
Bia.
Nitakulima.
Nitakupiga risasi.
Nitakulima risasi. Hata. Kuja hapa.
Wewe kumbafu hii.
Usilete shida.
Ingia.
Kuja. Mba.
Wakisha hii gari.
Leta shida hapa. Nitakupiga risasi.
Wakisha gari, wakisha gari.
Lete. Haraka. Haraka.
Weka mtoto.
Kwa mbuti.
Haya, panda juu. Tunaenda kunaweka hiyo gari yetu. Au aende kwa gari.
Waenda kwa gari.
Lete.
Haraka. Pita hapa.
Lete. Lete gari, lete gari.
Pita hapa.